Yaani mimi ya mambo ya jikoni jikoni sio mambo yangu ya rabi. Nilikuwa nataka nipange glass kwenye kabati, so damu inatoka. Ona imepasuka zote. Glass zaidi ya 12. Sija nikakanyaga kwa sababu tu kwenye mkono tunatoka damu. Damn, fuck. Nimevunja zote. Zote, all of it. All of it. And I wanted to. Damn, mpaka nimetoka damu. Nimejikata kabisa. Maji yana nembo alafu na shoot mimi nafikiri nimelipwa tangazo la biashara. Damn, fuck. Oneni, yani mdada aje kusafisha hapa atoe, sija akajikata as well. Glass 10 down, man. Wanaita man down. Na mwiga nani? We makalio kweli. Mambo ya nani mtu maarufu anashuti video au picha kwenye brand ya mtu? Huh? Eti mtu kuna mtu anasema unamuiga, yani ile unajua uruhusiwi kushuti mfano mimi kwenye picha yangu, video, anything kuonyesha brand ya maji. Mimi sijalipwa for that. It's part of the promotion. Sasa mtu unamuiga sijui nani? Kengi. Hapa tunazungumzia glasi zimevunjika na nimechunika mkono. That is what you should focus on, dada. Upo. Na zimevunjika vibaya. God damn. Damn, damn. Damn. Yaani nilichokuwa nafanya ilikuwa lazima tena hata hizo zilizobakia ni kama Mungu. Unajua zote ibidi zivunjike. Maana ile tray ile pale imetingishika. Lakini at least sijajikata mguu. Damn. Fauzia, nimeangusha zile glass katika kuzipanga, zimemwagika zote. Zimebakia zile tu kama 12 zimevunjika. Hapa naomba unisaidie. Nimejikata kwenye mkono. Usafishe, inabidi uvae viatu eh. Vaa kabisa viatu. Kama unavyo vya kuchomeka vaa. Thank you, nitakuwa makini. I was just trying to fix. Sasa ni nini niweke vitu kwenye kabati. Bora tatu nilivyokuwa nimeacha hapa hapa. Every place that I was there, I will see goodness of God. Your love is running after, running out. Siku hizi nimeanzisha tabia ya kulala chini jamani. Chini chini. It feels good though. Kulala chini kunasaidia maumivu ya mgongo. Yaani hasara. Sema glasi sio bei. Glasi 6 shilingi ngapi? Hapo hapo glasi 10 na hapo. Maana we are about to host a dinner here, brunch. Sema nyumbani kwetu Tanga, bibi yangu aliniambia it's a good sign. It means kama kuna jambo baya limeondoka. Yaani mimi ndo sina akili kabisa, yaani zero brain. Yaani nilivyokuwa nimebeba vile maana yake nini? Cause lazima ingepasuka tu.
Mwenyewe najifanya kama naona kwenye movie vile watu wanafanya vitu nitaweza. Hey. Kitu kimeshuka. Rrrr. Man down. Asa pale imagine ingekuwaje sijavaa viatu. Sasa hizi damu zinamwagika. Everything that I was able, oh I will see the goodness of the Lord. Nakupendeni pia jamani. I love you guys too. Humu ndani jamani mna overuse wifi. Kila mtu ana wifi password. Ule mtu wa wifi anasema ndio maana inakuwa nzito. Martha has the password. Yani everyone, inabidi sijui tuongeze speed up. Kaleta fagio nikusaidie. In every class that I was able, the moment that I wake up. Yani imeshuka, imemwagika. Imeshuka vibaya mno hizo glasi. Hizo ziko sio 12, hizo nahisi ziko 15.
Ungeniita mimi tungekuja kupanga wote.
Ah, nilikuwa nataka nikusaidie, nikasema ngoja nipange vyombo hapa.
Basi mimi nimesikia huko nilistuka.
Umesikia hadi kule?
Nikasema nini hicho?
Hadi zimenikata. Fred, embo nani ongeza speed up ya hiyo AC. Ah, weka 16. Yaani imeshuka. Rrrr, Mungu wangu. Ah! Ni kama Mungu nimetoka nje kuvaa viatu. Saa hizi ingekuwa namwagika damu.
Kule ile shuka nitandike lile lile.
Ah, jingine. Jana si mlifua?
Kuna mashuka alikuwa pale alikuwa hajayafua.
Hajafua jana?
Mashuka alibakia si alikuwa mawili si moja.
Mengine alifua? Hayo alofua, maana hiyo apartment kuna mtu anakuja kuichukua, namsubiria saa 6:30. Anipe hizo hela, nataka hela mimi. Naipangisha kwa mwezi. Na hiyo ya mbele pia nataka niipangishe kwa mwezi. Pate hela, mna mambo kibao ya kufanya. Shamim, I miss you.